Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, kulikuwa wakati wa nyuma, wakati wa watu wema, kana ar-rajulu idha kharaja min manzilihi, kulikuwa mtu anapotoka nyumbani kwake kwenda kuwatafutia familia yake chakula, yaqulu lahu ahluhu, familia yake walikuwa wakimwambia, iyyaka wa kasbil haram, epukana na riziki ya haram, usituletee chakula cha haram. Fa inna nasbiru ala aljui wala nasbiru ala an-nar, hakika yetu sisi twaweza tukavumilia njaa, lakini hatuwezi tukauvumilia moto wa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Hivi ndivyo walivyokuwa wanawake wema wa zamani wakiwahusia waume zao wasia kama huu. Wako wapi leo wanawake sampuli hii ambao huwahusia waume zao wasia kama huu wanapotoka nje kwenda kuwatafutia riziki, waepukane na riziki ya haram? Wanawake wa siku hizi hawana haja mume anaitoa wapi riziki na anaipata kwa njia gani. Hamu yao kubwa ni mume asirudi mikono mitupu. Hawana haja riziki itakayokuja ni ya haramu au ni ya halali, bora wamekula na wameshiba na wamevaa mavazi mazuri na wamenunua kila wanachokihitajia. Ndugu zanguni, tumwogopeni Mwenyezi Mungu. Dunia isitughuri. Starehe za dunia ni starehe za muda. Tujue kuwa kuna hisabu mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atufahamishe haya tuliyoyasema. Na wakumbusha tusisahau kutizama NOOR TV, mwangaza kwa jamii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.